Siku zote hii ni West TV, twasema tazama ilivyo, na siku zote hapana runinga nyingine kama West TV. Kwa sababu gani? Lakini kwa sababu vipindi kama hivi ni vipindi ambavyo vinakuletea wale unaotaka wawe karibu nawe, jinsi unavyotaka wawe karibu nawe. Tunazungumzia masuala ambayo ungependa kuweza tuweze kuyazungumzia, na bila shaka chama cha Ford Kenya kimekuwa na watiati fulani, hasa zaidi kutokana na naibu kinara wa chama hicho kuonekana kumuunga mkono naibu rais William Ruto ama Dr. William Ruto katika azma kuweza kuwania urais mwaka 2022. Na bila shaka kuna mengi ambayo yanazungumza kuhusiana na hilo. Ni mojawapo ya masuala ambayo yamefanya nikataka sana kuweza kuwa naye mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi, na basi leo nimebahatika kuweza kuwa naye katika kipindi hiki cha Ngware. Mchango wako na ukaribisha ilivyo desturi, 22833, Twitter @WestTV_Kenya, Facebook West TV. Binafsi nipate Twitter @Dalmundo, Facebook ukurasa Dalmundo na Instagram Sakali Dalmus. Kumbuka popote pale ulipo, karibu tuandamane pamoja. Mheshimiwa Wafula Wamunyinyi, kwanza ni kushukuru kutenga muda wako kuweza kuwa nasi siku hii ya leo, na pili ni kukaribisha katika kipindi hiki.
Asante. Asante, asante, asante sana. Asante kwa kunikaribisha hapa West FM.
Karibu sana. West TV, West FM ni sawa, yote mawili ni sawa.
West TV. West TV, West FM.
Naam, bila shaka ni
Tumezoea West FM, sasa West TV.
Naam.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Siku imekuwa vipi? Shughuli leo, wajua siku zote Jumamosi.
Leo tumekuwa na shughuli nyingi za Jumamosi kama kawaida. Asubuhi tulianza na mikutano kidogo, alafu matanga. Tumekuwa na matanga huko ya mama huko Bwema, Mama Juliana, na ingine huko upande wa Kibabi ya ndugu yetu family ya Michele. Na tumemaliza jioni na mkutano mkubwa wa mama huko Bukembe East. Kule ndio nimetoka sasa hivi. Tumemaliza kama saa 1 hivi, nimetoka huko nikikuja hapa West TV.
Karibu sana, nashukuru.
Siku imekuwa nzuri.
Karibu sana katika kipindi hiki, na pale pale nitaibua swala ambalo kidogo labda tuko tumeliratibu, lakini kila wakati nikiwa na viongozi mbalimbali hapo katika kipindi hiki inakuwa kwamba wametoka hafla za matanga Jumamosi, wa baadhi najua wakati mwingine mnahudhuria zaidi ya matanga matatu Jumamosi moja, umekuwa hapa, umeelekea hapa.
Hiyo ni kweli, kweli, kweli.
Watu wetu wanaaga dunia sana, na naleta katika swala la bima ya afya kwamba baadhi ya vifo ambavyo hutokea inaonekana kwamba labda ni vifo ambavyo vingeweza kuepukika iwapo juhudi zingeweza kufanywa kuhakikisha kwamba watu wetu wana bima za afya. Ukilinganisha na baadhi ya maeneo, kwa mfano kati mwa nchi, takwimu zinaonyesha kwamba usajili wa bima ya afya kidogo upo juu ukilinganisha na eneo hili letu la magharibi. Wewe bila shaka ni mojawapo ya kiongozi kigogo, umekuwa bungeni kwa muda, umehudumu kwa muda. Pana juhudi zozote ambazo labda nyinyi kama viongozi mnazifanya, kwa mfano katika eneo bunge la Kanduyi, kuhakikisha kwamba usajili wa bima ya afya unaimarika?
Kweli mambo ya kifo imezidi, imekuwa nyingi sana. Hapo awali hata matanga kama ilikuwako ilikuwa ni moja moja.
Naam.
Sasa watu wanaaga wengi kila weekend, niseme wiki mzima. Hata sasa watu wameanza kufanya mazishi katikati ya wiki, hawaongoji mwisho wa wiki kwa sababu imekuwa nyingi sana.
Naam, naam.
Kama leo tumekuwa na matanga kadhaa, sikuweza kufikia ingine. Huwa sisi tunawatembelea wale wamefiwa kuwapatia pole zetu. Pia kama viongozi tunapata fursa ya kuongea na watu wetu tukienda kwa matanga, lakini jambo kubwa sana inakuwa ni kuwafariji. Na swala la bima sio peke yake tunaweza kusema pengine inasababisha.
Naam.
I think inatokana na swala kubwa la afya katika nchi yetu au katika maeneo yetu. Kulingana na mimi, pengine kesi zingine watu wanakufa haifai wakufe. Aidha wanafika hospitali hawahudumiwi vema, ama hawajapata matibabu ambayo inafaa, ama system imefail, system ya matibabu, health service katika area yetu inaweza kuwa imefail. And ndio mimi naona kwa sababu kama ni malaria, malaria inatibiwa, kama ni typhoid, hakuna ugonjwa ambaye haitibiwi, na watu wanaendelea kuaga kwa sababu ambazo ingeweza kuzuiwa. Na ndio naona lazima tuangalie mambo ya health sector katika nchi yetu, katika maeneo yetu. Hii ni function ambayo ni devolved, lakini pia lazima sisi tuangalie kama viongozi, tuongee na county government na national government Watilie mkazo delivery of health service kwa watu wetu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, hiyo ya mambo ya bima. Bima, sisi tuko na bahati, ofisi ya NHIF iko kwa constituency yetu hapa.
Naam.
Hata kuna wale providers wengine kama Britam, kama Aon, Jubilee na zingine pia wako hapa katika Bungoma. Hao wanategemea sana zile kubwa, ile wafanyikazi wa institutions mbalimbali ndio wanaweza kupata huduma ya hizo makampuni kubwa, health service provider. Lakini bima ya kawaida ya NHIF, na ndio nimesema sisi tuna bahati iko hapa kwa constituency yetu, kwa muji wetu hapa Bungoma town. Tumekuwa tunahimiza watu wetu waweze kujiandikisha, na pia mpango wa serikali wa Universal Health Coverage, hiyo pia inasisitiza kila mtu aweze kuwa na bima.
Health cover. Naam.
Na kwa sasa imekuwa launched Kisumu juzi na Mheshimiwa Rais. Tunatarajia kwamba itafikia kila sehemu ya Kenya. Kuna pilot counties kama nne iko, I think Kisumu, Machakos, Nyeri, I think na ingine ndio wameanzia huko, lakini mwishowe itaweza kufikia kila county.
Machakos. Naam.
Na malengo ya kuwa na hii bima ni kusaidia ili kila mtu afikie huduma ya afya akiwa mgonjwa, akiwa na matatizo ambayo yanahitaji kufika hospitali, asikuwe na shida kwa sababu hana pesa. Na ndio sisi huhimiza watu, sababu ukiwa na kadi ya hospitali inaweza kusaidia kwa malipo mahali unahitajika pengine pesa nyingi. Kuna vitu ya kutaka x-ray, hata saa ingine CT scan ama MRI. Tukiwa na bima utaweza kupata hizo service, na hata ukilazwa hospitali hiyo bima inalipa.
Naam.
So tumekuwa tunahimiza, na hii ni campaign tunafanya kama sisi tuko na NHIF hapa Bungoma Town, watu wanajiingiza, na niko na furaha watu wengi sasa wameanza kujiunga, na tunahimiza pia watu waajiri, wafanye biashara na waajiri wengine wote wahakikishe kwamba wanawekea wafanyikazi wao hii insurance ya NHIF ili waweze kusaidika wakati wanakuwa wagonjwa.
Aha. Labda mwaka 2018 unaelekea kutamatika na mkazi wa eneo bunge la Kanduyi angependa labda kufahamu mawili matatu kuhusiana na labda miradi ambayo umeweza kuishughulikia katika mwaka huu na tangu uchaguzi.
Yeah.
Bila shaka muhula ndivyo hivyo unaendelea kusonga mbele. Sasa hivi tayari kampeni za mwaka 2022 zishaanza.
Haifai ianze sasa. Haifai ianze.
Hujamwona naibu rais lakini
Yeye anasema anatekeleza wajibu wake kama naibu rais.
Naam, lakini labda tuanzie pale pale swala la miundo msingi katika eneo bunge la Kanduyi. Na labda nitaanza na unaweza zungumziaje kupitika kwa barabara katika eneo bunge la Kanduyi? Najua kwamba pana barabara ambazo zipo katika viwango tofauti, kaunti, kitaifa na kadhalika, lakini unazungumziaje kupitika kwa barabara katika eneo bunge la Kanduyi, labda ni kiwango gani, na labda unaweza zungumzia nini ambacho unahisi kwamba umeweza labda kutekeleza kwa muda huu?
Asante. Kwanza kabisa, kumbuka mwaka jana tumekuwa kwenye kura.
Naam.
Watu wa Kenya wamepiga kura mwaka jana, na ni kura ambayo ilikuwa na msisimuko, ilikuwa kali, haswa ile ya urais ilikuwa kura kali sana.
Bila shaka.
Ikakuja mahakama, unakumbuka, ikanullify hiyo election, tukawa na campaign tena. Mwaka wa 2017 umeisha kama nchi iko hali mbaya, iko polarized kabisa, watu wako street, na ikaendelea ikaingia huu mwaka. So katika hiyo transition ya kutoka kwa election kuingia term ingine mpya, settlement, ndio kazi iweze kuanza vizuri kwetu, watu tumeingia ofisi na pia serikali kufanya mipango for continuity, inakuanga inachukua muda. Kwa hivyo tulipomaliza election tumekuja kwa huu mwaka wa 2018, kama bado tuko na changamoto nyingi sana, effects za kura, vile makadirio ya serikali, mipango ya fedha, establishment of accounting of offices katika nchi ilichukua muda kidogo. Hata Mheshimiwa Rais kuunda hiyo serikali na kupanga mipango ilichukua muda, lakini kwa sababu sisi tumekuwako na tunaelewa vile mpango ingeweza kuendelea, Tumeshughulika na mambo ya maendeleo katika maeneo yetu.
Naam.
Unajua kwamba yale ilifanyika after election imekuwa na effect kwa kazi yetu katika constituency zetu. So hiyo effect yake imefanya mambo zingine ikachelewa. Mambo ya hiyo barabara vile unaongea juu yake, kuna barabara za national government na kuna barabara za county government.
Naam.
Majority of the roads in my constituency ni zile za county. Hali ya mabarabara ni mbaya, no question about it. Kwanza mwaka huu na kuisha mwanzo tumekuwa na mvua nyingi sana. Tumekuwa na mvua nyingi kupita kiwango ya kawaida, ikaharibu barabara nyingi zilikuwa hazipitiki. Hata vijana wetu umewasikia wakati mwingine wamekasirika, wamekuwa na hasira mpaka wanafunga barabara zingine ama wanaweka ndizi ama wanafanya maandamano ili hatua ichukuliwe. Lakini nashukuru kwa kuelewa kwao, wamekuwa wakielewa tukiwaeleza kwamba kazi itaweza kutekelezwa. Tumehimiza county government iweze kufanya jitihada ya kuhakikisha barabara zinatengenezwa, zinafunguliwa ili ziweze kupitika. Sio barabara tu ipitike iwe mzuri. Barabara ni infrastructure ya muhimu sana kwa maendeleo, kwa sababu ya uchukuzi, watu kusafiri kutoka hapa na pale, kwa sababu ya kusafirisha bidhaa kutoka kwa mashamba, kwa sababu zingine nyingi. Tukiwa na kazi yoyote tunataka kufanya, lazima upite kwa barabara.
Kuna swala la pale pale bila shaka ukuaji wa miji na vile vile uwezeshwaji wa biashara katika miji mbalimbali ni jukumu ambalo lilikatuliwa na labda linaangukia zaidi serikali ya kaunti. Lakini mji wa Bungoma, Mheshimiwa mbunge Wamunyinyi, mji wa Bungoma ni mojawapo ya miji ambayo inapozungumziwa swala la taka mjini, swala la sewerage services, kidogo pana changamoto nyingi. Na mji wa Bungoma mpaka sasa hivi na mpaka jam, msongamano wa magari, udogo wa mji huu, lakini unapata kwamba pana msongamano wa magari, kuna magari yameegeshwa pasipofaa. Mji wa Bungoma huna miji mingine, huenda isiwe chini yako, lakini wewe bila shaka kama mbunge wa eneo bunge la Kanduyi ambalo lina fursa hiyo kuhouse mji wa Bungoma, ziwe zimefanywa zaidi, sijui unazungumziaje haya yote?
Bungoma ni mji ambaye inakuwa sana. Population ya Bungoma inaendelea kuongezeka na hata services katika Bungoma, maendeleo ya ujenzi na kadhalika, biashara, money exchange Bungoma inaendelea kuwa bora zaidi, kujijenga kuliko miji zingine.
Naam.
Na kilichoko ni kwamba town yetu kutoka mwanzo haikupangwa vema, planning haikuwa nzuri, lakini tumepata, I think, mheshimiwa governor na serikali yake, kwanza kabisa tumepata support ya World Bank.
Naam.
World Bank itaweza kutoa pesa kiasi ya kufanya planning, physical planning katika muji so that tukifanya maendeleo yote, hata ujenzi wa barabara na manyumba, kila kitu iko properly planned. Kulikuwa na initial physical plan, lakini hiyo imepitwa na wakati kwa sababu ya technology na mambo mengine. So kwa sasa kuna vitu ambazo kama hiyo umetaja ya mambo ya taka. Taka ni kitu ambayo lazima ipangiwe vizuri, even disposal, na ni vitu ambayo some of the things zimechelewa kutokana na election iliyopita. Our previous county government haikushughulika na mambo ya kupata space ama kuweka mikakati mzuri ya disposal of waste. So ni kitu ambayo inakuwa addressed sasa hivi. I am sure it is being addressed, na tumeuliza hii hata kusanya hii taka vile namna inakuwa disposed is a threat, ni risk kubwa pia kwa afya ya watu. So tumekuwa tukiuliza county government iweke mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba even tunatumia ile mbinu ya kisasa ya kudispose. Kuna watu wako na technology ambayo inaweza kudispose mambo ya hii taka, and I'm sure anafanya mpango wa kuaddress hiyo.
Aha.
Kuna vitu kama barabara, unajua mji wetu vile nimekuambia, mpango ambayo iliyoko ilichukua, unajua ilikuwa trading center, imekuja ikakuwa town kubwa vile ilivyo saa hii, ni county headquarter, ni city ya county yetu. So Yale ambayo inafaa kufanywa saa hii, kufungua mabarabara, kuweka security lights katika mabarabara zote za mji, kupanua barabara ili tuweze kudeal na hii kitu umeita jam. Lazima barabara ziongezwe, tuwe na mabypass pia barabara za nyuma. And I'm happy naona barabara moja inajengwa kutoka namba ya huko Musikoma inakuja inatokea hapa town, hapa karibu na posta. Kuna barabara zingine za Khalaba Ward, Mheshimiwa Majimbo na timu tumepanga hizo zinafunguliwa kutoka kuja mpaka huko Musikoma. Kuna barabara kadhaa zinafunguliwa na bridges zitawekwa. Eventually tunauliza county government, these are city roads, we cannot afford to keep them kama murram au ya mchanga, na hapa ni city, so lazima pia kuwe na mpango wa kuweka hizi mabarabara lami. Pia kuna Kenya Urban Roads Authority napanga mambo wao, tumepanga kama mwaka huu najua wameadvertise barabara kadhaa, I think wameadvertise barabara tatu, na kuna mbili zilikuwa zimepitishwa mwanzo, hii inajengwa ya kutoka namba ya, na kuna ingine inapita hapa Mandizini nyuma pia is earmarked for tarmac.
Naam, tuzungumzie kidogo swala la elimu. Najua muda wako mchache kutokana na shughuli nyingi ambazo umekuwa nazo, lakini hatutaondoka hapo bila kugusia swala la elimu. Mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne bila shaka, sijui kama labda umepata, najua bado matokeo yanazidi kushuka, bado najaribu kukimbia kimbia kuweza kujua matokeo yanakuwa vipi. Sijui kama kivyovyote vile labda umepata tathmini ya mapema ya labda vipi eneo bunge lako limeweza kufanya katika mtihani huo. Na unaweza ukazungumzia vipi mipango ambayo labda umeweza kuifanya wewe kwa muda wa mwaka huu, ama ndio changamoto zimekuwepo nyingi, ili kuweza kuwapiga jeki sekta ya elimu?
Mimi katika hii constituency kazi yangu ile nifanya sana mwanzo ni ya elimu. Elimu kwanza, kwa sababu hata ile support tunapata kwa national government CDF, the National Government Constituency Development Fund, ni kuhakikisha kwamba hizi pesa zote zinaenda kwa elimu. Constituency yangu ni moja ya zile constituency kubwa sana katika Kenya, iko na shule zaidi ya 200. Niko na secondary schools karibu 80. Last time there were 6. Tumeongeza shule zingine mpya imekuwa 80. Niko na primary schools pia karibu 150 na kitu hivi. Na hiyo hundi tunapata pesa inaenda kwa elimu. Hapo awali tulikuwa tunafanya miradi ingine ya maendeleo tofauti, tulikuwa tunafanya hata dispensary, tunafanya bridges na vitu zingine, but tangu devolution ikuje ukatuzi, vitu zingine hizi zote tulikuwa tunafanya ambazo ziko devolved, maji, afya, agriculture, vitu ya cattle dips, tulikuwa tuna cattle dips, hizo zote zimerudi kwa county government. So sisi tumelenga elimu peke yake. Pesa tunayoipata hii haitoshi, lakini ile tunapata tunaipangia kwa development of schools, infrastructure ya mashule, kujenga madarasa, kujenga, kuhakikisha kwamba vitu kama maktaba, ma laboratory zinajengwa katika mashule yetu, ili tuwe na environment mzuri ya kupeana instruction, ya kufanya watoto ili waweze kupata elimu iliyo bora, quality education. Na katika constituency yangu performance, nikicompare account ya Bungoma yote, constituency yangu inakuanga number one, na ni kwa sababu ya mipango ile tunaweka.
KCPE, KCSE ama
Both KCPE na KCSE, constituency yangu inakuanga mbele, na matokeo sijapata collection yote mashule zote, lakini ile nimeangalia leo Kibabii, nilipopita kwa matanga huko, nimepita Kibabii nikaangalia matokeo. Matokeo ya Kibabii ni mazuri, ingawa kuna haja tuweze kuweka bidii zaidi kwa wanafunzi. Tunapongeza walimu wa Kibabii High School kwa sababu watoto waliofanya mtihani ni wengi, 357 walifanya mtihani. Out of 357, 193 have qualified to join university straight. Ingawa hatukuwa na, tumekuwa na wale wamepata A minus, watoto 7, B plus, watoto 27, like that. Wale 200, 193 wote wamepata C plus and above, na hiyo ni namba kubwa sana kwa shule moja kutoa watoto karibu 200 straight kwenda university. Hiyo mpaka tuwapongeze. You know, there is need to improve, kupata ma A ndio hakuna hapo, lakini iko A minus kutoka C plus mpaka A minus au 193. Kuna wachache wale wamepata C plain and C minus na kidogo wameingia kwa D. Na kitu naweza kusema ni kwamba uhusiano wetu, cooperation kati ya wazazi, walimu na viongozi, tuweke pamoja nguvu zetu kusaidia hawa, na mzazi, mwalimu, kiongozi, sisi watu wamechaguliwa na wanafunzi wenyewe. Tukiwa na hiyo ushirikiano, watoto wawe na nidhamu, wafanye kazi kwa bidii, na sisi tupatie ile inahitajika, lazima mashule zetu zitafanya bora zaidi.
Unazungumziaje labda miundombinu katika shule zako katika eneo bunge lako la Kanduyi? Huwa naona baadhi ya taarifa nikizisoma hapo ambazo zimetoka nyanjani, baadhi ya wanafunzi wanasomea chini ya mti, sio hasa kutoka eneo bunge lako, lakini kijumla baadhi ya wanafunzi wanapitia changamoto nyingi. Labda unazungumziaje miundombinu katika eneo bunge lako hasa kielimu?
Bado tuko na changamoto. Kitu najua tumejaribu kabisa kuona ya kwamba tunaondoa hiyo shida ya watoto kusomea chini ya miti, lakini sometimes jambo inatokea, shule imeanza mpya, wazazi wamekaa area fulani. Normally kuanza shule is community na wale watu hiyo area, wakati wameamua wanataka shule, wanaanzianga popote, whether there is a classroom or not. Hata hawa mwenyewe wanaandika walimu. Kuna walimu wengi wamehitimu hawajaandikwa kazi, so unapata wazazi na community wameandika walimu na wamepeleka watoto kwa shule, wametengeneza pengine kanisa ama hall na wanaanza shule, and then they apply for registration. Wakishapata, mtu akipita mgeni atakuta wanasoma kwa hali mbaya. Saa ingine hata wanaweza kujenga nyumba ya matope. Nimekataza, mimi sitaki kuona classroom ya matope kwa constituency yangu, lakini saa ingine unakuta wamejenga, so mimi naenda hapo kubomoa na kujenga ingine na pesa ya CDF. So tuko na changamoto bado. Hata ukisema unamaliza ile inaanza mpya, unaona imetokea, saa ingine inatokea ikiwa kwa hali ambayo haijapangwa vizuri. Lakini nimekuwa nikiencourage watu wetu kwamba kama tunataka kuanza shule, tuwe na mpango, tununue shamba, tujenge madarasa, tuulize registration, tupewe walimu, then we start a school. And tumeanza shule kama hizo hivyo. Tumeanza shule kama Msaka huko Sikalame, tumenunua shamba kwanza. Hata Sikalame Secondary ingawa walianza mwanzo, lakini tumenunua shamba, I mean, Mechmero Secondary. Alafu Maocho, Maliki na Kayonjo, hizo ni shule ambayo tumeanza kwa njia nzuri. So mipango iliyoko katika constituency yangu ambayo mi nahimiza wazazi na walimu tuelewane kwamba hatutaki kuanza watoto wasome kwa hali mbaya. Kwanza ni aibu ukipata watoto wanasoma chini ya miti. Kama ile shule ingine ilikuwa hapa Walala, ilikuwa watoto wanasoma chini ya mawe. Najua hiyo nilijenga 8 classrooms, tukamaliza to completion, tuka hand over. Tunawasaidia kuongeza mambo ya infrastructure ingine, vitu zinahitajika kama administration block, kama library ama kuongeza shamba, iko katika mikakati hiyo. So tuko na mpango mzuri in short. Tumetengeneza work plan yetu. Tulikuwa na strategic plan last parliament for 5 years. We've done another one for the next 5 years. Na tuko na work plan mzuri namna tunatekeleza mipango ya kujenga shule. Kama vile nilisema, pesa yetu yote ya pesa ya CDF yote inalenga sasa elimu, masuala ya elimu.
Masuala ya elimu. Kuna suala la usalama ambalo bila shaka lazima lizungumzie na uchumi wa eneo hili la magharibi na taifa kijumla kwa kiwango fulani linaathiriwa na sekta ya bodaboda. Vijana wengi wameweza kupata ajira katika sekta hiyo na kadhalika. Tumeweza kuona baadhi ya visa katika eneo bunge hili la Kanduyi, vijana wakilalamikia kwamba so hata kulalamikia bali tunapata taarifa labda kuna mwenzao kauawa, ama kuna mwenzao kaibiwa na kadhalika. Mwanzo unazungumziaje labda viwango vya usalama katika eneo bunge lako, na labda unahisi ni vipi hali hiyo inaweza ikaboreshwa zaidi?
Hiyo pia ni changamoto tumekuwa nayo, na mimi nafikiri si kwetu peke yake, ingawa hapa tumeona visa za insecurity.
Wakora wameingia hata kwa manyumba za watu, wakivunja manyumba za watu, hata wengine wameingilia watu, wameumiza watu. Ya bodaboda ndiyo imekuwa juu zaidi, kwa sababu wanashika kijana wa bodaboda akiwa kwa kazi usiku, wengine wanajifanya hata ni abiria, alafu wakifika kwa njia wanamuumiza, wanamuua, alafu wanaenda na pikipiki. Hilo kwa address vizuri. Tumeongea na viongozi wa bodaboda na wao, na tumesema ndio kufuata kabisa kuzuia hali ambayo inaendelea ya kutokuwa na security kwao. Kwanza tujue wana bodaboda ni nani wote, yaani tunajua kila stage ya bodaboda, na kila stage hiyo bodaboda ambayo anafanya hapo anapewa kama plate ya kuonyesha yeye ni wa Kanduyi stage, kwa sababu hapa ni town kuu vile unajua, na mtu akikuja na bodaboda yake kutoka Busia hapa ana operate bila kujulikana, anafanya mambo ya uhalifu na anaenda, itasemekana ni mtu wa Kanduyi. So tumesikizana na jamii ya bodaboda kwamba kila mmoja wao atajiandikisha katika stage anafanya, gari yake, majina yake, kula anatoka na route ile ana operate. Na kama mtu anakuja mgeni wa bodaboda hapa, tunajua huyu ni mgeni. So tumekuwa tunapanga pia na polisi wa increase patrol zao usiku. Polisi wasilale usiku, lale hata kama walale mchana, lakini wakati yao ya kazi, particularly msimu huu, wafanye kazi usiku kuhakikisha wanalinda wananchi. Wewe ukilala, ukitoka hapo unaenda kulala, polisi nao wasiende kulala, kwa sababu kama watu wote wanalala, polisi inalala na wananchi wanalala, nchi inawachiwa mkora. Unaona, tumeongea pia na wao, tumekuwa juzi kwa mambo ya Jamhuri na County Commissioner, na tukakuwa na mkutano baadaye na commissioner na viongozi wa polisi, tukasema kwamba wa intensify kazi, tuwe na hata manyumba 10, hii manyumba community policing wote pamoja, tuwe na partnership, wapeane information. Watu wa bodaboda wakiona, wanasikia hata kuna wengine wanatoka Uganda, wale wanakuja hapa wanaoperate usiku, ati wanapiga kitu inaitwa mkondo ya usiku ya bodaboda. Watu wale wanafanya mchana wanaenda, kuna wale wa selected wanafanya usiku, na hao ndio wanakuanga kwa hatari. Hao pia ndio wanaweza kusaidia tukamaliza hii mambo ya insecurity katika maeneo, because if they work, wachunge mahali wanapita na ni nani wanabeba. Usibebe tu mtu kama hujui huyu ni nani. Hata kama unataka kuenda mahali unataka pesa, lakini kuwa na precaution. Basi sisi tunataka kujua wewe unatoka wapi, unaenda wapi. Hata mtu akwambie jina yake kama ni usiku, sababu tusiporekebisha haya inaenda ikiumiza vijana yetu. Watu wamekufa wengi. Nimekuwa na matanga, nikikuja matanga ya bodaboda, hapa juzi tumekuwa watoto family moja ya Saisi hapa Matumbufu, vijana wawili wamepoteza maisha yao. Hao ni bodaboda, mmoja tena mmoja mwezi ule mwingine, na mwingine amekufa mwezi huu, from the same family. Wengine kutoka huko Kembe, wengine kutoka huko Musikoma, wengine huko Kibabii, wengi wamekufa wakipoteza maisha yao.
Naam, mtazamaji, kipindi kinaitwa Ngware. Bila shaka nafurahi kwamba upo katika kipindi hiki, ndicho bora zaidi kinakuletea viongozi mbalimbali karibu nawe, tukizungumzia masuala mawili matatu. Kabla nihitimishe, nitakuwa naangazia rafa ambazo naona zinaingia kweli kweli, wakazi wa eneo bunge la Kanduyi na vilevile maeneo mengine, si kaunti ya Kakamega, si kaunti ya Vihiga, si kaunti ya Busia, si hapa Bungoma, si Trans Nzoia, si Uasin Gishu, kote kote bila shaka tunatazamwa na rafiki yangu kaunti ya Nandi ambaye siku zote huwa kosi kutazama kipindi hiki. Na mheshimiwa, kijumla, labda in a nutshell, Najua umehudumu kwa muda ukiwa mbunge wa eneo bunge hili la Kanduyi.
Yes.
Kwa kiwango gani unaweza ukasema kwamba CDF imeweza kubadilisha taswira ya Kanduyi ama imeweza kubadilisha maisha ya wakazi wa kaunti ya kunradhi, eneo bunge la Kanduyi kijumla, ukijaribu kutathmini safari hii ndefu ya CDF?
Oh, imesaidia sana. CDF imesaidia sana kwa sababu mwanzo Hizi mashule zote wananchi ndio walikuwa wanafanya mchango, harambee. Unajua maisha yamebadilika, cost ya vitu imepanda juu, kila kitu. Kujenga darasa zamani ilikuwa inachukua 30,000 40,000, sasa kujenga darasa inachukua 700,000. Na unajua hali ya wananchi, uchumi wa eneo yetu, unajua hata ile tulikuwa tunategemea ya Nzoia imeenda chini, Mumias ilienda chini, shida ya mahindi katika jamii iko na problem. So kuna vitu mingi ambayo yanafanya mwananchi asikuwe na uwezo wa kutoa pesa ya kujenga. So CDF ndio inajenga hizi shule zote, majority of them CDF ndio inajenga. Chache sana, the only most established schools kama hizo big schools, Kibabii, Bungoma High, Bukembe, Luanda and so on, school Cardinal Otunga, schools that are established peke yake ndio zinaweza kuwa ziko na vifaa zote, na hata zile ziko because of population increase ya shule. Kibabii High School sasa iko stream 6 stream form 1 to form 4, 6 stream, na kama ilikuwa na library ya stream moja ama stream mbili, tunaona inahitaji kujenga library ingine, na hata hiyo pia wako na hiyo mpango. Kwa hivyo kitu ninaweza kusema ni kwamba lazima tuangalie sheria ya CDF vizuri so that tunagawa kulingana na size na population ya area, kwa sababu kama sasa constituency yangu iko na ward 8, ukienda kama constituency ya ndugu yangu Waluke Sirisia iko na ward 3, wapiga kura hapa ni karibu 120,000. Constituency yake ni kama watu 40 wanapiga kura, 40,000.
Elfu, naam.
So unaona kuna inequity. It is not equitable in distribution because kama hii mwaka inakwisha, we got a flat rate of 80 million constituencies zote, and you can see 80 million si hiyo peke yake, si inaenda kufanya bursary iko hapo maybe 10 to 15 million to university students, alafu kuna kitu kidogo ya environment and sports, so unabaki na development kama 60 million or 55 million. Kama constituency ingine pia amebaki na kama hiyo, na yeye ako na ward 3 na mimi niko na ward 8. Mimi shule zangu ni kama zaidi ya 200 na yeye ako na shule pengine 50. Tunaona tukiangalia vizuri CDF, namna tunagawa iangaliwe, irekebishwe, iwe equitable, iwe na suit eneo inaangalia eneo vile ilivyo, ndio inapata pesa zaidi, ingine pate ndogo like that. Hiyo itasaidia na CDF itafanya kazi mingi, bora iwe managed vizuri. Wale mtindo wangu mimi hupeana pesa kwa mashule. Kama for example shule inaenda kupata kama CO Secondary School maybe inaenda kupata 1 million ya kujenga darasa, sio mimi najenga ama napeana contract kwa ofisi yangu, mimi napeleka pesa kwa shule. The project management committee kama ni chairman wa board ama chairman wa committee ya shule na wanakamati ndio wana form project management committee. Sasa hawa ndio wanafanya procurement process, wanatenda, wanachukua contract ama wanatumia local labor, wanajenga shule.